KASACO TV, we make it happen.
E bana, leo ni siku nyingine tena ukiwa nami Mama Nchuma Alex Ali 26 number. Na hii hapa ni KASACO TV mzee wangu. Leo ni siku fulani hivi ambayo imekaa kipekee yake. Tuko na Traders Music ambayo ni washikaji wetu ambao wamekuja kufanya kitu chochote, na hii hapa ni location yao. Tunaenda kusikia machache sana kutoka kwao. E bana, vipi?
Safi.
Unyama, ududu, Mr.
Unyama. Tunamshukuru Mungu yani.
Babon.
Yeah.
E bana, nakuona mpaka Babon mpaka mwilini vitu kaa hizo. Kwa nini?
Sasa najipamba pamba bro, najitapa nini, si unajua tena. Yeah.
Utamu.
Yeah.
Wanakwambia jitape kwanza mwenyewe kabla ya kutapwa.
Eh.
Au hii imekaa vipi kwako?
Ndio hivyo yani, najitapa kabla kutapwa yani. Eh.
Sawa, hii nyimbo inazungumzia nini?
Hii nyimbo hapa kwanza ni ya mapenzi, ila ni ya mapiano. Imekaa kia mapiano zaidi yani. Yeah. Ni ya mapenzi yani, ni ya mapenzi. Yeah, ndio kama hivyo.
Plani ya kusema kwamba tuimbe nyimbo ya mapiano na mapenzi tuvae hivi, labda nani aliiplani?
Bosi wetu.
Bosi.
Yeah, bosi wetu.
Kwa nini sasa awe bosi?
Ah, unajua tena bosi huwaga anatoa mazingira fulani, fanyeni hivi ili ije itokee hivi. Yeah, ndo kama hivyo.
Kwa hiyo ina maana yeye ndo aliwaambia bana, fanyeni hivi ili jitokee hivi. Ana uhakika kabisa hichi kitaenda na soko.
Eh, ana uhakika. Sika vile ile SMS pale ndo alituambia fanyeni hivi, mvae hivi, mfanye hivi. Ya, imeenda ile.
Kwa hiyo yeye pia ni kama director kwenu.
Eh, ni kama director. Eh, namkubali.
Unamkubali sana. Bwana, ngoja tumpe big up sana bosi wa Traders Music kwa kuwa director. Unajua ni kitu kikubwa sana director, alafu tena na kuwa bosi. Unajisikiaje kuwa naye?
Ah, shwari sana. Ya, napendaga sana akiwa kama yani upo kazini anatuambia sijui chukueni hizo hela hapo, nendeni studio mwende mkafanya idea fulani hapo. Mimi nawakubali, nikiwatumia hela sasa hivi mtaingia studio mfanye, afu video nini, mvae hivi mvae hivi. Yani mfanye hivi yani kifupi.
Anapanga yeye.
Yeye anapanga.
Na nyimbo hii ina maana gani au inazungumzia kikubwa nini hasa?
Ndio kama nimekuambia mapenzi, yani kuna Chita tuseme anampenda Yali, yani anamwimbia kimapenzi na mimi nakuwa kama najiingiza kumpenda. Yani watu wawili wanaume tunampenda mwanamke mmoja.
Kwa hiyo ndio ile situation ya kusema kwamba mmekutana tena.
Ndio kama hivyo.
Kuna ile nimeona pia mwanamume au mshikaji alichukua hatua ya kwenda na mwanamke. Wewe sasa maamuzi gani ambayo wewe umeyachukua na wewe?
Si ndio hapo sasa, yani mimi nikaa vile tuseme unamtongoza mtu wa mtu.
Mtu wa mtu.
Ndio sasa huyo mtu anakuja anakukuta.
Ina maana na wewe ulikuwa hujui hilo swala.
Mimi nilikuwa sijui. Unaweza ukatongoza mke wa mtu hujui kama ameolewa au vipi. Unatongoza tu mume wake akija akikukuta hivyo unakuwa show kali yani.
Nadhani na hivi ni nyimbo kama ya pili kama sijakosea kumshirikisha director Spy. Labda kitu gani mmekiona kwa Spy au kwa kuwa yuko peke yake?
Nyimbo hii hapa ni ya tatu tunafanya na Spy, na naamini nyimbo zetu zote utafanya na Spy. Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu Spy sisi tumekula naye mkataba wa kufanya ngoma. Yaani kila ukija kwenye shooting zetu unamkuta Spy. Yeah. Hauwezi ukakuta mwingine hapana.
Lakini kwa nini hamkuplani awe msanii mwingine, awe director mwingine mpaka Spy?
Na yeye waga wanachangia mawazo na bosi wetu. Bosi akisema eti kama sijui tufanye hivi, kwa sababu waga wanaongea. Tufanye hivi, anasema Spy hapana, mimi naona tufanye hivi. Hii hapa ndio itakuwa sawa. Na bosi naye anatoa idea, Spy anatoa idea, inakuja inakaa hivi, wanatujulisha na sisi tunaelewa ya.
Bana, Traders Music mna wasanii wangapi?
Traders Music tuna wasanii watatu, mimi, Chita na yule mwanamke Yali.
Bana, kuna fununu fulani hivi nimezisikia pita pita zangu huko jijini YouTube, nimesikia kwamba Traders Music kuna mtu anaimba na kaka na dada. Hem, tutafsirie kwanza hiyo.
Kuna chokoza nicheke. Kaka na dada. Hapo kaka na dada ni Chita na Yali, ndio kaka na dada. Yaani anachangia baba. Ilo wa mama tofauti.
Kwa nini sasa muenee kundi moja? Kwa nini? Alafu wewe tena mnakuwa vitu kaa hizo yani?
Tulitokea kumuelewa tu mwanamke, tulimuelewa anaweza. Afu akaja akapiga, sister yangu huyu. Si tukikaa naye tutamlea. Akienda kwingine huko itakuwa show kali. Anaweza sijui hivi nini. Si tunamlea kama sister. Wengine hawatamlea kama sister. Ndo
Watamlea kama nani?
Si unaelewa tena.
Kwa hiyo namna gani vipi kuna sehemu fulani tunaishi.
Sisi tunamlea kama sister yetu nini.
Mapokezi ya hii nyimbo unaona yatakuwaje?
Kwanza nashukuru Mungu kuona Kasako iko hapa, MPTV iko hapa, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa ujio wenu kabisa. Yeah.
Mapokezi ya hii nyimbo sasa kwa watu ambao ni mafansi ambao wakienda kuiona pengine wanaguswa, wewe unaona itakuwaje mapokezi haya?
Unajua brother, sio kila mtu ambaye anapendaga wimbo. Au sio kila mtu anapendaga kitu. Labda mimi naweza nikasema mimi napendaga Kasako sana kuzidi TV nyingine. Mwingine anasema mimi sipendagi Kasako, napendaga TV fulani. Mimi nampendaga Baboni, hapana mimi simpendi Baboni, nampenda Chita. Simpendi Chita, nampenda Baboni, ndio kama hivyo.
Kila mmoja anakuwa na mashabiki zake.
Kila mtu anakuwa na vitu vyake. Labda kuna watu hawatupendagi, wengine wanatupenda tu hivyo hivyo.
Title ya nyimbo inaendaje?
Title ya nyimbo ni Wendo Baby.
Wendo Baby.
Yeah.
Hivi imeendana kweli?
Imeendana, si ndio kama nimekwambia hivyo kaka na dada hivyo wapenzi.
Sawa, labda tumalizie malizie tu watazamaji wasikie chochote kutoka kwako.
Mi cha kuambia tu watu wa Kasako TV wasikose kusubscribe kwanza Kasako, afu wasikose kutafuta Nine Traders Music, ana subscribe mambo kama hayo yani.
Mimi niseme asante sana kwako, nilikuwa niko na Babon kutoka Traders Music, ni mshikaji ambaye anatisha pale kama ulivyosikia, na hii hapa ni location yao, sijui ni ya nyimbo ya tatu au ya nne.
Ya tatu.
Ya tatu. Kwa hiyo nadhani kwamba ni mapokezi kama ilivyokuambia, ukiwasaidia kwa kusubscribe, kwa kulike na kwa kushare pia utakuwa umetisha zaidi. Tuimalize siku kivingine, au sio? Yeah man. Gwanta man.
Kasako TV, we make it happen.